Twende kazi, piga ndefu. Jenzi, jenzi, wamama, wamama, wamama.
Mambo ya michezo, na tumeanzisha ile kitu inaitwa Sports Fund ambayo County Government of Vihiga inaweka shilingi milioni 15 kila mwaka kusaidia timu zetu za hapa Vihiga, na pia tumeweka fedha ya kuanzisha ya kuendelesha michezo kama ya kwaya zile ambazo huwa zinafanyika kila mwaka katika kaunti zetu zote 47, na mwaka huu wamekuwa kule Taita Taveta, na ni kwamba timu yetu ya Vihiga County ilienda ikawakilisha ikafanya vizuri sana. So tunawekeza pia kwa mambo ya disability ambayo tuna Disability Act ambayo imewezesha kwamba kaunti imeweka pesa ya kusaidia wale watu ambao wako na mahitaji tofauti tofauti ambao hawako sawa kabisa, but wapate nafuu kwa kupata ile hela na kufanya vitu ambazo zitawasaidia sana. Pia katika upande wa michezo, kaunti yetu iko na timu mingi ambazo zinafanya katika ligi kuu, zingine katika ligi ya chini, na talent ambayo tumekuza imeweza kuhakikisha kwamba watoto wetu ama vijana wetu wameweza kucheza kule ughaibuni na watapata pesa ambazo zinawasaidia, pia inasaidia familia zao.
Nimeshukuru kushiriki kwa hii extravaganza ya Bungoma. Ni kwamba michezo ina uwezo ya kuleta watu pamoja, kushirikiana kwa pamoja, na imeweza kuleta watu wa area hii pamoja ili waweze kuacha kufikiria mambo mengine ambayo pengine hayawezi kuwakuza kiuchumi. Na talanta ya mchezo Vihiga hii nafikiri itasaidia sana vijana kujiendeleza kiuchumi, kwa sababu wakicheza na waweze kupata nafasi kucheza kwa zile nchi za ng'ambo, nafikiri itasaidia Vihiga na kuendeleza Vihiga zaidi.
Hii ni area moja ya kukuza vipaji ili kuona kwamba watu wetu baada ya kuburudika wanaeneza hivyo vipaji. Tumeona kwa sasa mchezo wa tug of war umekuwa wa kuvutia sana, na tunaomba kwamba mwaka ujao uweze kuwa na wafadhili wa kutosha. Tumeonelea pia upande wa choirs, kwa sababu kwaya inahitaji shughuli kubwa, ile preparation na ile mafunzo. Tunahitaji pia ile ufadhili kwa choir masters wetu ili waweze kusaidika katika kujifunza, ili wakati wanapeana choir stage wanakuwa kwamba wameelewa nini wanatakana kufanya.
Ningependa kutoa wito kwa vijana wetu ambao tunawaenzi na tunawapenda sana. Ili ni jambo moja la kupigana na mihadarati ili vijana wetu wasipotelee kwa mambo ya mihadarati. Na ningependa kushukuru kwa viongozi wetu katika hii wodi wa Bungoma ambao tunashikana nao, akiwemo CEO wetu wa elimu Bwana Dominic Lubabo na Bwana Eston Kiai na washikadau wengine ambao wanashikiana ili tuweze kufanya mambo kama haya. Pia nataka kutoa wito na pongezi kwa wale wawekezaji katika kaunti hii, akiwemo mfanyabiashara maarufu ambaye tunajua kama Rodis ambaye amekuja pia kuona michuano hizi. Hii ni jambo ambalo linafanya vijana wetu kuwa pamoja na kujuana bila matatizo mengi ya watu kupata mimba za mapema na vitu zingine za anasa au ugaidi kufanyika. Hii ni kuonyesha umoja wa Bungoma. Tuendelee na umoja wa kaunti hii ya Vihiga.